Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikuhamisha kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na rais wa mpito wa Burkina Faso CAPTAIN IBRAHIM TRAORE ambaye ni miongoni mwa marais 25 watakaoshiriki mkutano wa nishati uliopangwa kufanyika Dar es Salaam Januari 27 mpaka Januari 28 mwaka huu wa 2025. Makamu wa rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB anayeshughulikia masuala ya nishati ameweza kuzungumza kuhusiana na mabadiliko ya hali ya hewa. Dr. Kevin Kariuki amesema pia mawaziri wa fedha na nishati 60 wa Afrika watashiriki mkutano huo. Aidha, viongozi wengine ambao watahudhuria mkutano huu wa nchi za Afrika wakishuhudia kusaini mpango mahususi wa nishati wa Afrika awamu ya kwanza utakaoshirikisha nchi 14 ambazo miongoni mwa nchi hizo Tanzania, Malawi, Chad, Nigeria, Burkina Faso, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Niger, Liberia, Msumbiji, Madagascar, Zambia, Mali, Ivory Coast na Mauritania. Alisema hayo jana Dar es Salaam wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na maandalizi ya mkutano huo unaodhaminiwa na Benki ya Dunia kwa maana ya AFDB na washiriki wengine wa maendeleo kuhakikisha kwamba watu milioni 300 Afrika wanafikiwa na umeme ifikapo mwaka 2030. Kwa hiyo miongoni mwa watu watakaohudhuria ni kiongozi ambaye ana ushawishi mkubwa kabisa, ambapo ni kiongozi kijana kabisa, lakini pia kiongozi ambaye amekuwa akivutia kwa kauli zake, lakini pia amekuwa akishawishika pia na uzalendo wake. Hivi karibuni pia ametoka kutoa pale Burkina Faso, kwa maana nchi ambayo inaiongoza, aliweza kutoa lugha ya kigeni na akasema kwamba lugha ya pale nyumbani kwao ndio ambayo inaenda kutumika, kwa maana lugha ya Kifaransa akaiondoa kama lugha ambayo inapaswa kutumika pale, na akasema kwamba lugha ya pale nyumbani kwao ndio ambayo inapaswa kutumika na sio lugha za kigeni. Mambo mengi sana ameyafanya, lakini pia moja katika kitu ambacho kimekuwa kikipendwa pia ni namna ambavyo wamekuwa wakilindwa na wanajeshi wengi sana ambao wamekuwa wakimzingira, watu takriban 15 mpaka 20 hivi wamekuwa wakimzingira kwa wakati mmoja kuhakikisha ulinzi wake, lakini pia amekuwa akitembelea magari ya kijeshi, lakini pia muda wote yamekuwa yupo na combat pamoja na bunduki ambayo anakuwa nayo, kwa maana shotgun, kwa maana ya aina ya bastola ambayo alikuwa nayo muda wote, yupo na bunduki, lakini pia muda mwingi yuko na askari ambao ni wakakamavu ambao wanahakikisha ulinzi wake, lakini pia wanahakikisha usalama wa kiongozi huyu wa Burkina Faso. Kwa hiyo ni mmoja kati ya viongozi ambao wana ushawishi mkubwa na anatarajie hivi karibuni kutua katika ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo watu wengi sana wana hamu kuweza kumuona, lakini pia wana hamu kuweza kushuhudia kipi anakwenda kuzungumza ama kipi kinakwenda kujiri pia katika huu mkutano mkubwa kabisa ambao unakutanisha viongozi wakubwa, lakini pia Tanzania akiwa ni wenyeji ama wakihakikisha kwamba wanasimamia kwa ukaribu kabisa hili tukio kubwa ambalo linakwenda kufanyika nchini Tanzania. Weka maoni yako hapo, unataka kumuona na wewe Captain Traore ama ni nini ambacho natarajia kukiona kutoka kwa Captain Traore, mmoja kati ya viongozi wa kijeshi ambao wanaongoza taifa la Burkina Faso, rais huyu. Na weka maoni yako hapo, kipi ambacho unakifurahia pia kutoka kwake. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.